TUISILA KISINDA aondoke Yanga. E bwana, mashabiki wa Yanga mara baada ya mchezo kumalizika baina yao dhidi ya USM Alger, mashabiki wengi walitoa maoni juu ya winga wao TUISILA KISINDA wakihitaji mchezaji huyo kuacha kwenye dirisha kubwa la usajili. Kauli hiyo ilikuja mara baada ya kocha Nasreddine Nabi kumtumia TUISILA KISINDA ambaye alionekana kutokuwa na umuhimu zaidi katika kikosi cha Yanga, jambo ambalo lilipelekea Yanga kupoteza mchezo huo. Watu wengi wanalaumu TUISILA KISINDA kwa nini alianza badala ya winga Bernard Morrison ambaye alivyoingia kipindi cha pili alionyesha uhai zaidi mara baada ya kutokea benchini kuchukua nafasi ya TUISILA KISINDA. Katika mchezo huo TUISILA KISINDA hakuwa na manufaa makubwa kwa maana ya kutengeneza nafasi za kufunga huku akipoteza mipira mingi, lakini pia aina yake ya uchezaji imeonekana kutowakosha zaidi mashabiki wa Yanga kulingana na kwamba anategemea kukimbia tu bila kutumia akili. Mashabiki wengi wa Yanga wanahitaji kuona kikosi cha Yanga kikisajiliwa winga mwingine mpya atakayekuja kuongeza nguvu katika eneo la winga la kulia mara baada ya TUISILA KISINDA kuonekana kwamba hana faida kubwa ndani ya kikosi cha Yanga, jambo ambalo limepelekea Yanga kushindwa kupata matokeo katika mchezo. Katika mchezo huo Yanga walipoteza kwa idadi ya mabao 2-1, jambo ambalo wanakuwa na kipengele kikubwa kuelekea katika mchezo wa marudiano dhidi ya USM Alger nchini Algeria, ambapo Yanga wanahitaji tofauti ya mabao mawili pekee ili kuweza kupata nafasi ya kuweza kupata kucheza katika changamoto za mikwaju ya penalty. Lakini pia bado kuna nafasi kubwa kwa Yanga kuweza kufanya vizuri nchini Algeria kulingana na rekodi ya michuano ya kimataifa, ambapo msimu huu tayari wamepata ushindi katika michezo mitatu ambayo ya ugenini. Lakini pia TUISILA KISINDA bado hajaonekana kuwa na mchango mkubwa tofauti ya kile ambacho wengi walitarajia mara baada ya kuifanikiwa kuipa ubingwa RS Berkane wa kombe la shirikisho msimu uliopita, ambapo aliweza kucheza ile michezo ya awali. Lakini kwa msimu huu ndani ya Yanga amefunga bao moja pekee tu katika mchezo wa nyumbani dhidi ya TP Mazembe, ambapo alifunga bao la ushindi, goli la tatu akipokea pasi ya Fiston Kalala Mayele. Katika mchezo wa jana TUISILA KISINDA hakuwa na nafasi ya kutengeneza mabao wala kufunga yeye mwenyewe, jambo ambalo mashabiki wengi wa Yanga mara baada ya mchezo kumalizika walionekana wakimlaumu TUISILA KISINDA kulingana na kile ambacho amekifanya, tofauti na Bernard Morrison ambaye mara baada ya kuingia alionekana kuwa na mchango mkubwa akitoa pasi ya pili, akitoa ya kwanza kwa Mudathir Yahya ambaye alimpasia Fiston Mayele na kufunga bao. Watu wengi walilaumu kwa nini Nabi ameonekana kumtumia zaidi TUISILA KISINDA, lakini bado kulikuwa kuna option nyingine ya kumtumia Jesus Duka Pele Morocco ambaye hakucheza kabisa katika mchezo huo. Hivyo mashabiki wa Yanga wengi hawataki kumwona TUISILA KISINDA ambaye amechukuliwa kwa mkopo msimu huu akitokea RS Berkane kuendelea kuitumikia kikosi hicho kulingana na kwamba hajakuwa na faida kubwa zaidi ya kukimbia tu pekee, tofauti na kutumia akili. Mashabiki wa Yanga wapo wengi ambao wameonekana pia wakimlaumu kocha Nabi kupenda kumtumia winga huyo badala yake kumtumia Bernard Morrison katika michezo ya kimataifa, jambo ambalo kwao wanaamini kama Bernard Morrison angekuwa akitumika zaidi ya TUISILA KISINDA pengine angeipa faida kubwa Dar es Salaam Young Africans katika michezo ya kimataifa mingi ambayo wamecheza.